Kuanzia naomba nimkaribishe ndugu mwenyekiti kwa ajili kwanza aanze kujitambulisha, akifuatiwa na viongozi wengine wa Tanford ambao wako mezani, lakini pia na wawakilishi wa timu mbalimbali. Karibu ndugu mwenyekiti kwa utambulisho, utajitambulisha, viongozi wa Tanford pia watajitambulisha, then watafuatia washiriki mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, lakini pia balozi wetu wa Tanzania Trade and Logistics Forum 2026. Karibu ndugu mwenyekiti.
Asante sana ndugu Donald. Kwa majina anaitwa Hussein Jamal, mwenyekiti wa Tanford. Kama mnavyofahamu kwamba Tanford tumeandaa Tanzania Trade and Logistics Forum ambayo tukafanyika tarehe 13 na 14 Februari mwaka 2026 hapa Dubai UAE. Tumeandaa matamasha mbalimbali yakiwemo football tournament ambayo tumeiita East Africa Logistic Tournament ambayo itakayofanyika Januari. Kutakuwa na timu nne, kwa maana kutakuwa na nchi nne ambao watakaoshiriki: Tanzania, Rwanda, Burundi na Congo. Mshindi katika siku hiyo husika. Kuendelea kufuatilia tournament hii uweze kujua nani mshindi, na huku tukiangalia business forum yetu hii itakayofanyika tarehe 13 14 Februari.
Asante sana ndugu mwenyekiti, naomba niwakaribishe viongozi wengine wa Tanford kwa ajili ya utambulisho, wakifuatiwa na balozi wetu ndugu Mwijaku, lakini zaidi wawakilishi kutoka timu mbalimbali, nchi mbalimbali ambazo watashiriki kwenye tournament hii. Karibuni sana viongozi wa Tanford.
Kwa jina naitwa Salum, ni makamu mwenyekiti wa Tanford. Kwa hiyo sina mengi, nafikiri mwenyekiti kashaeleza. Dhumuni la kuwa hapa ni kuhusiana na tournament yetu ambayo inakwenda kufanyika January. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi, niwakaribishe wenzangu.
Okay, kwa majina naitwa ndugu John Nyiraha Matienyi, ni katibu mkuu wa Tanford. Shukrani.
Kwa majina naitwa Zakia Ahmed Mazrui, ni mweka hazina wa Tanford na wakaribisha katika tournament hii itakayofanyika Januari kuelekea kwenye event yetu ya Tanzania Trade Logistic Forum itakayofanyika Februari tarehe 13 na 14. Karibuni.
Yes, kwa majina naitwa DC Mwijaku. Kwa hiyo kwenye mi naweza nikawa sijajua nitachezea wapi, lakini lolote linawezekana. Na naweza nikajua nifanyeje, naweza niwe msemaji au niwe mchezaji, naweza nikawa kama kipa hivi, ndugu yangu, mambo yaende vizuri.
Asante sana, karibuni wawakilishi wa timu.
Asante sana kwa majina, naitwa Abdallah Habibu Mwanga, ni mwakilishi wa timu ya Tanzania. Kikubwa tunawakaribisha wote na kuwaalika katika hii tournament. Hii inaleta ushiriki mkubwa na ushindani mkubwa. Kikubwa tunasema Tanzania tunaweza na tutawakilisha vizuri, tutafanya vizuri, maana timu tunayo na uwezo tunao na nguvu tunayo. Karibuni sana, si ya kukosa kabisa hii. Hili si la kukosa. Asante sana.
Asante sana. Na mie naitwa Shaka Ibrahim kutoka Rwanda. Kama mnajua, Rwanda ni nchi nzuri, kila kitu kiko sawa. Tumekaribishwa kwa hii tournament, lakini hatukuja kutembea, tumekuja kushindana. Tena hii kupe lazima tuibebe. Asante sana.
Ya, kwa majina naitwa Ramadhani Bakundukize. Kwa majina naitwa Ramadhani Bakundukize, ni mwakilishi wa timu ya Burundi. Nikizani tumeshiriki katika hii tournament sio kizembe, kwa sababu wanatujua kama tuliwapokea hapa. Sisi ndio wajanja wa jiji hapa, na lazima tutashinda tu.
Bonjour, moi c'est Lionel.
Lionel Kayumba, je viens du Congo, je suis le représentant du Congo et je suis là pour le tournoi Africa Logistique pour représenter mon pays, le Congo. Et j'ai pas trop à vous dire et j'incite tout le Congolais à venir nous soutenir durant ces tournois qu'on va plus vous démontrer beaucoup de grandes choses comme d'habitude parce que tout le monde savent ici au Congo et qu'est-ce que nous représentons dans le monde du football. Et on va vous présenter du bon football, on va vous présenter ce que vous méritez et vous faire plaisir comme d'habitude. Donc c'est un peu ça. Venez nombreux, nous sommes ensemble à 100%. Merci beaucoup.
Asanteni sana. Basi moja kwa moja nadhani twende sasa kwenye hatua ya kuchagua washiriki wa makundi mbalimbali. Mashindano haya kama tulivyoona yatakuwa na timu nne kutoka Tanzania, Rwanda, Burundi na DRC Congo. Tutakuwa na makundi mawili ya timu mbili mbili. Hicho kikombe kilichopelekwa hapo ni kina majina ya timu hizo nne. Hivyo mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na mweka hazina wa Tanford watatuongoza katika kuchagua hizo timu na kuzipanga katika makundi mbalimbali. Basi nimkaribishe ndugu mwenyekiti aweze kuanza kuchagua timu ya kwanza itakayokuwa katika kundi A. Karibu ndugu mwenyekiti. Utachagua alafu utatuonyesha, watu wasije wakasema kwamba umejipangia. Ai. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo Tanzania itakuwa kwenye kundi A. Kongo itakuwa kwenye kundi B. Rwanda itaenda kumenyana na Tanzania. Burundi itakwenda kukutana na Kongo. Hapo Burundi na Kongo sina maneno mengi. Sawa, basi tunashukuru kwa hatua hiyo. Labda sasa tuweze kuwasikiliza wawakilishi wa timu wanasemaje kuhusu haya makundi ambayo tumeona hivi sasa, kwamba Burundi itakwenda kumenyana na Kongo, lakini Rwanda itakutana na Tanzania. Labda tuanze na mtu wa Burundi, utuambie unajisikiaje kukutana na Kongo kwenye mashindano haya? Sawa, basi uwakaribishe wa Burundi wote, unaweza kuongea hata kwa Kirundi kidogo kuwakaribisha waweze kushiriki kwenye haya mashindano.
Ya Tanford yuko abarundi bose ba diaspora b'u Burundi bari hano muri UAE boza kudushigikira, basapotinge basi ibene wabo o kuvyerekeye iyo tournoi. Izo ari tournoi ishimishije ya East Africa, kandi twibaza yuko tuzotsinda nyene. Ego, murakoze.
Tumsikie pia ndugu yetu kutoka Kongo. Karibu sana.
Oui, on a vu le tournoi, on a vu le tirage, pardon. Et on a vu, on va jouer, on va confronter notre frère du Burundi. Et donc, il n'y a pas trop à dire. Il n'y a pas trop à dire, venez nombreux. Comme d'habitude, 243 films toujours. On va chicoter et on va représenter légalement le pays. Donc, il y a Olobeze BDT. Merci.
Asanteni sana. Basi mwakilishi kutoka Tanzania, unasemaje kuhusu kundi ulilopanga?
Hii kifupi wataalamu tunasema acholile kachola, yaani aliyetoka katoka ama aliyeenda kaenda.
Bwana, hii si vita, ila Mheshimiwa Kagame kakutana na Mama Suluhu, na nadhani sina cha kuongea, pichi itaongea siku hiyo. Tanzania kazi yake ni muonekano, nitaonyesha pila biriani, pila sambusa. Karibuni sana jamani katika East African Tournament, Logistic Tournament, si ya kukosa, manake nakwenda kumlaza mtu kifua chini chali chali. Karibuni sana, hii ni kubwa, sio ya kukosa. Amakulu ni meza. Asante sana.
Isije ikawa ni maneno tu. Karibu ndugu yetu wa Rwanda.
Yeah, sawa tu, usisahau takukumbusha ile siku tu. Na sisi tunashukuru sana tena kisi inachaguliwa, tumeona kama timu takuwa nayo ni Tanzania, na yeye tu inajua tu vitu vitakuwa sawa, taonesha mpira mzuri. Kwa kifupi, nataka niongee kwa lugha yetu juu niwaambie Banyarwanda, Banyarwandakazi, tubifurije ikaze kuba mwazaza muri ino tournament igiye kuzaba. Nta marushanwa azahuza ibihugu bitandukanye, mwe twagize amahirwe yo kuba nk'uko duhora ku isonga kugira ngo tuzitabire rino rushanwa, kandi twizeza ko tuzaritsinda mu gihe cyose muzaba muhari muturi inyuma. Murakoze. Thank you.
Asante sana, nashukuru sana. Basi kwa kumalizia, nimkaribishe ndugu mwenyekiti kwa maneno machache, lakini vile vile baada ya hapo atafuatiwa na balozi wetu Mwijaku kwa ajili ya kumaliza press conference hii. Karibu sana ndugu mwenyekiti.
Asante sana ndugu Donald. Kwanza niwapongeze wote wawakilishi ambao wako hapa kutoka hizi nchi nne kwenye hii kongamano letu na hii East Africa Logistic Tournament. Naamini italeta hamasa kwa wengineo kuweza kuhudhuria kwenye hili business forum. Tuahidi kwamba sisi kama viongozi wa Tanford tuko pamoja na timu zote, na kama tulivyosema awali kwamba kutakuwa na zawadi kwa mshindi ambaye atakayepatikana. Kwa sasa zawadi yetu tumeweka kama surprise, hatutasema zawadi ni kitu gani, lakini kutakuwa na zawadi special kwa nchi ambayo itakayoshinda. Na dhumuni kubwa la hili tournament ni kwa ajili ya kuhamasisha watu wengi kuja kuhudhuria kwenye business forum yetu hii, na vile vile tuna DC Mwijaku hapa atatuelezea na yeye kama DC ana zawadi gani ya kuwapa washindi.
Kabisa. Kwanza naomba mimi nisimame kwa sababu nipo, I'm so proud kwa wawakilishi wote, lakini naweza nikasema kuwa Tanzania Trade and Logistics Business Forum nafikiri ni opportunity nzuri sana kwa wafanyabiashara hapa Dubai, lakini na wafanyabiashara wa nje ya Dubai. Naweza nikasema investors mbalimbali, lakini na wale local wanaotoka kwenye mataifa husika ni sehemu ya kupata opportunity. Ili kupitia michezo hii, mchezo ni afya, mchezo ni umoja, mchezo ni mshikamano, mchezo ni nyenzo kubwa ya uzalendo kwa mataifa mnayotoka. Tanzania naweza nikasema sisi ni kisiwa cha amani, Tanzania ni kisiwa cha upendo, Tanzania ni kisiwa cha uzalendo. Naamini Afrika Mashariki, Afrika yote ina focus kitu kimoja, kuwa upendo ndio nyenzo kubwa. Sasa upendo lazima ukuwe financial. Ili kuwa financial vizuri lazima ufuate interaction. Sasa muunganiko kati ya Kongo, Mrundi na Burundi, tunakwenda kutengeneza interaction, umoja wetu tunakuwa kitu kimoja, ambapo umoja wetu unapelekea biashara kukua. Biashara zikikua, maana yake tunaenda kuinua Afrika. Afrika tutajiinua sisi wenyewe pasi na kutegemea watu wowote wa nje ya Afrika. Kwa hiyo mimi I'm so proud na haya mashindano, I'm so proud na forum hii inaweza kufungua mianya Tanzania, lakini na Afrika kwa ujumla, hata nyinyi ambao mnashiriki haya mashindano. Kwa hayo nasema asante sana. Call me DC Mwijaku Expensive Life, nikitokea live kutokea hapa Dubai, Shangri-La Hotel.
Asante, asanteni sana, asanteni viongozi wa Tanford, asante Balozi Mwijaku, niwashukuru wawakilishi kutoka timu nne. Basi kuanzia sasa tumefungua rasmi mashindano haya, mazoezi yaanze kwa nguvu zaidi, kama vile balozi wetu alivyosema, pia na zawadi yake binafsi tuweze kuipambania kwa nguvu zetu zote. Ndugu yangu kutoka Tanzania, asiwe maneno matupu, tuone mpira uwanjani. Asanteni sana kushiriki.